Ikiwa tunaelekea kwenye tamasha la Kizimkazi Festival ambalo litafanyika mwezi huu, mashabiki wa Simba na Yanga Jumamosi ya Agosti 17 Unguja Kizimkazi watacheza mchezo wa kirafiki kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba, Miraji pamoja na Mzaramo ndio makocha na wameeleza tambo zao kuelekea mchezo huu kwamba hawatamwacha salama mtani wao wa jadi Yanga.
Tumetoka pamoja da, tumekuja zetu huku, lakini na wengine tumewakuta huku. Kwanza nitakuwa siwezi kuwa mchoyo wa fadhila kuto kuwashukuru Mwanamke Initiative Foundation, maana wao ndo waliofanya jitihada ya sisi kwenda kusafiri kuja zetu huku Makunduchi. Hii kwangu ni furaha. Msimu ulioisha nilinyongea, niliona watu wanasafiri kuja kuhakikisha kuona haya mashindano, lakini kufanya hamasa ya mashindano, lakini mimi sikuwepo. Kwa hiyo kwenye hili mimi nimefurahi, lakini nitakuwa nakosea kutomshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio eneo lake huku, yeye ndio ametokea huku maeneo ya Kizimkazi, na mashindano kama yanavyosema Kizimkazi Festival. Mama Samia amefanya mambo mengi, mambo makubwa sana. Maana najaribu kukaaga na ndugu zangu wa Simba wengine walikuwa wanaona kama Mama Samia anapendelea upande fulani, lakini wanaona hivyo wakiwaangalia hawa ndugu zetu wa Ngogwe wakiwa wanasema kwamba mama ni mwanayanga mwenzetu, lakini wana Simba hawaelewi kitu kimoja. Mama toka yuko pembeni anakaa anaangalia, anavyoiangalia Simba, Simba ni kaka ambayo kashajiweza, sisi yote ni wanawe, Simba ni kaka, alafu hawa watoto wengine ni wadogo bado, walikuwa watoto wadogo hata hawajaanza. Wakati sisi tunashiriki mashindano ya kimataifa, ilikuwa wao wanatuambia kwamba oh, corona, corona. Sasa corona, wewe uliokuwa una corona, kwa nini ushiriki? Unatakiwa kujiuliza corona. Lakini mama alikuwa anaelewa hawa wameshindwa. Ndio mimi ninaposemaga pale maisha ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Sukari atapata wapi? Kijiko, jiko, anaamua kwenda kula mahindi ya watu. Ndo pale anataka kushiriki. Lakini sasa hivi mama kamshika, anakwenda. Kwa hiyo mama akitoa hamasa hataki, kwa sababu sio wakati tunashiriki ulikuwa unaona Visit Tanzania tunawakilisha mama. Sasa huyu mkubwa wa nini wakati anajiweza? Natoka tumeshiriki hatutoki, tunakwenda tu, tunakwenda tu. Wao wanabakia, we mwaka robo finali sijui nne, we moja unayo ya klabu bingwa huna, ndo akapata mara moja ile. Kwa hiyo mama anavyokuwa anatoa pesa sijui kawapa ndege, nendeni kule mkacheze, vitu vyote anavyofanya Simba yeye ndo anafata huyu mtoto. Hakuna sehemu ambayo alofanya yeye akatuzidi wana Simba. Simba anachokifanya, tulicheza shirikisho fainali, hamna mtu asojua, naye kacheza. Kwa hiyo ina maana mama kama kamba anataka kwamba sisi nchi yetu tuitangaze, amuone na mwingine. Hata Azam angepita, angekuwa anaweza kufanya kama walivyofanya wao, pia naye angekuwa anapewa kipaumbele. Umeona? Kwa sababu mimi nakumbuka mbali, wakati ule tunacheza mwanzoni mwanzoni, mchambuzi nguli kabisa Shaffih Dauda alikuwa akipita na akitubeza. Ile kutubeza ni anaonyesha tuonyeshe makasiriko yetu ili mradi tukapambane tuweze kufika kule tunapopataka. Ndio maana alikuwa anasema underdog. Lakini kweli tulikuwa ukiangalia kiukweli moyoni unasema ndio, lakini ukikaa peke yako haiwezekani, tukikaa kwenye mic. Lakini tukaja tukapambana kwa nguvu, viongozi wakapambana, tukaweza kufika. Nakumbuka ili kuonyesha kwamba si underdog, tulienda Misri kule tukachezea 5, tukaja huku Kongo Vita Club tukachezea 5 kule na kule, lakini tukaja mechi ya mwisho tunamfunga AS Vita. Sasa hiyo ilikuwa sio mchezo, huyo Misri alikuwa kakamilika na AS Vita alikuwa kakamilika kweli. Nakumbukaga Misri golini kule unamkuta Mohamed Al-Shaati, ubavu kule unamkuta Mohamed Hani, huku Mohamed Alu. Ali Malu anacheza kushoto. Ndani pale alikuwa Badro Banuni, winga moja alikuwa anacheza Hussein Al-Sohela, winga moja Shahati. Namba 10 Himidi Faki, 11 namba 9 Junior Agei.
Hatari. Sasa tulikuwa tuvoenda Kongo nayo tukakuta nacho kikosi madhubuti. Wakati ule wachezaji wako vizuri. Walivyokuwa wanaisha ndo Yanga wakawa wanaenda kudonyoa na wao wajaribu kama wanaenda naniu. Sio unakumbuka golini alikuwa Nixon Lukongu, kulia ni Juma Shabani ambayo hapa tulikuwa tunamuita miguu mibovu. Kushoto Ngonda Fred Muzinga, namba 4 Makukwe Kupe, sentafu yani Kibangala Litombo, wakati huo bado hajakuwa veterani. Namba 6 Nixon Munganga, Tonombe anasubiri pale kwenye benchi. Umeona, namba 7 Tuisila Kisinda yule tulokuwa tunamuita Swala Mzee. Namba 8 Michael Wongo, 9 anacheza Jen Makusu Mundere, 10 Fabrice Luamba Ngoma, 11 Kasengo Kazadi. Hiyo hatari hiyo. Lakini akaja hapa tukamuua, tunaenda kucheza robo finali. Tukaingia tena msimu mwingine, Al Ahly tumembeba mgongoni, sisi tumeingia kama vinara. Kwa hiyo Simba hatakiwi kubebwa. Mama anategemea Simba aendeleze mwendelezo. Ndio maana sisi tunataka tuendeleze. Hawa anaowabeba kusema sijui nimewalipia ndege, sijui anawataka waje sasa wawe kama Simba kwenye nchi yetu, tuweze kutengeneza timu zinaweza kufanya vizuri kimataifa na si kingine. Umeona? Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba. Mwenyekiti wangu wa tawi hapa, nimeona jengo mlolijenga la maana sana. Tunakwenda kwenye mechi. Mechi na hawa jamaa hata ikiwa zuna unatakiwa upambane kweli kweli. Wa jamaa wana maneno. Hata ikiwa draft wanaweza wakakufunga mechi hii wakakuwekea bango. Mimi naamini watu wa Makunduchi mnajua. Na twende na kauli yetu mbiu. Tunasema kwamba mtoto wa nyoka apigwe sawa na mama yake.
Mama yetu Mama Samia, sisi ni watoto wake. Tunapokuja nyumbani tunakuja kupata baraka, tumekuja kupata baraka. Lakini kwenye baraka kuna tukio maalum limetuleta huku, na mimi sitochukua muda sana kuzungumza, nitaingia sana kwenye game yenyewe kwa sababu ndugu yangu Mzalamu kashamaliza kila kitu. Nimewasikia ndugu zangu jinsi wanavyojitamba, lakini kuna kitu kimoja wanashindwa kukielewa. Mimi sasa hivi uniambie nichague niende nchi tano kwa usafiri wa ndege, na uniambie nipige picha na rais mama, mimi nachagua picha. Kwa sababu ndege haina ushahidi. Ina ushahidi gani kama ndege kanilipia mama? Lakini picha mwanangu Abdul ataikuta, Naji ataikuta. Nimepiga picha na mama. Kwa hiyo kikubwa kiongozi wangu, tunaenda kucheza DERBY Simba na Yanga, hakuna kitu kidogo kiongozi. Sisi tumechoka. Wewe unajua kilichotokea tarehe 8. Sasa tunataka tukajifutie machozi hapa, ubaya ubwela. Haiwezekani sisi tuna jengo zuri kama hivyo tufungwe na watu wana kibanda, hizo dharau. Watu wana kibanda wanatufungaje? Sisi tuna jengo mpaka ndani lina tairi zilo hapo. Wewe kiongozi, sisi tunataka kwenye boti tutambe sisi.
Tutashinda tu. Tutatamba.
Nimekaa na kocha kanipa miundombinu, na mimi mwenyewe ndo kwa mtu wa kwanza kuongoza hamasa pale mbele. Ubaya ubwela. Na hatuhitaji goli moja, tunataka half time 2 na kipindi cha pili tunahitaji 3. Zile 5 tunataka tulipize Jumamosi. Tunataka tufike mapema, tufanye maandalizi mapema. Tunataka tutambe mwanzo mpaka mwisho. Kiongozi, tunahitaji matokeo hapa nyumbani. Haiwezekani sisi tufungwe nyumbani. Kwa nini kila siku sisi? Yaani tupige baje kutupiga kisiwani? Hizo dharau kiongozi bwana.
Haiwezekani.
Haikubaliki.
Haikubaliki
Tunahitaji matokeo yaliokuwa mazuri. Ushanielewa kiongozi?
kabisa.
Sisi tumepiga picha na rais. Mama kaja Simba Day. Wao wamepewa ndege, ina ushahidi gani kama katoa mama? Sawa, sisi tunakubali. Abdul hawezi kukubali. Sisi tumepiga picha na mama. Hapa sisi tupo nyumbani, tumekuja kwa mama. Tunahitaji matokeo. Ndugu zangu, nakushukuruni sana, tumekusanyika pamoja. Sisi wote ni ndugu, sisi wote ni familia. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atujalie afya njema. Jumamosi tutapomaliza mechi yetu, tutapomaliza tamasha letu, tutaongea zaidi. Shukrani sana.